Mungu alifanya muujiza wa kugeuza maji kuwa asali. Haleluya. Asali ni ishara ya upendo wa kimahaba. Bwana asifiwe sana. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 fungu la 11. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 fungu la ngapi? La 11. Anasemaje? Bibi harusi, midomo yako yadondoza asali. Asali na maziwa vi chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanon. Bwana asifiwe sana. Lebanon kulikuwa na maua yanatoa harufu nzuri, na unajua mahali palipo na maua, kwa hiyo nyuki wanatengeneza nini? Asali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu hebu tuendelee. Hiyo bustani kwa nini nimesema inalindwa na kerubi simba? Ni kwa sababu simba, ukisoma Waamuzi 14 fungu la 14 na 18. Waamuzi 14 fungu la ngapi? La 14. Yaani usema tu 14 14, alafu unaruka unaenda 18. Anasemaje? Anasema hivi: naye akawaambia, katika huyo mwenye kula kikatoka chakula, katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Haleluya. Hiyo ni kitendawili. Ilikuwa ni siku kama hii ya leo ya maharusi wanaoana. Samsoni kapenda binti wa Kifilisti. Tusiangalie sawa, alikosea, lakini anaelewa, ni mnadhiri wa Mungu yule. Haleluya. Kwa hiyo anaelewa maana ya ndoa. Anasema hivi, katika huyo mwenye kula kikatoka nini? Chakula. Na katika huyo mwenye nguvu ukatoka utamu. Bwana asifiwe sana. Sasa Priska anakuambia huyo, katika huyo mwenye nguvu utatoka nini? Utamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa mtaelewa tu. Samson aliposema hiyo mithali, Wafilisti wakachanganyikiwa, wakahangaika, wakaenda wakamwambia yule binti, huyo jamaa anakuja kutunyang'anya mali zetu, kwa sababu kitendawili kimefanya nini? Kimeshindikana. Wakamwambia mpeleleze. Ndio sasa, jamani, uniambie nini unamaanisha katika mwenye kula kukatoka nini chakula, na katika yule mwenye nguvu ukatoka utamu, unamaanisha nini? Akasema, sijamwambia hata baba yangu na mama yangu, nikwambie wewe. Akaendelea kubembeleza. Sema basi, sema basi. Ndugu zake wakamwambia, wewe mwambie jamaa anakuja kunyang'anya mali zetu bwana. Sasa kilichotokea, ili ujue upendo una wivu na una nguvu. Kilichotokea, fungu la 18 anasema, nao watu wa mji wakamwambia siku ya saba kabla ya jua kuchwa, kitu gani kilicho kitamu kuliko asali? Ni kitu gani kilicho na nguvu kuliko simba? Naye akawaambia kwamba hamkulima na mtamba wangu, hamngekitambua kitendawili changu. Walilima na nani? Na mtamba, ndama. Yaani walienda kumpeleleza ndama wake. Kwa hiyo yule ni mfalme, kama mwanaume ni simba, mwanamke ni ndama. Haleluya.
Amina.
Mmoja ni mfalme, mwingine ni ndama. Bwana asifiwe sana. Anasema msingeenda kulima na mtamba wangu, msingetambua nini hicho kitendawili. Alafu Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu, akatoka yakapita Mafilisti eti yanaanza tunauza biashara, tupa kule 30, alafu akachukua manguo yao, akakuta wapo kwenye sherehe wanamzunguka zunguka mke wake, tumemweza huyu Myahudi, akawabonda na yale manguo. Wivu ni mkali kuliko wahera. Bwana asifiwe sana. Simba, usichezee mwanaume karibu na mke wake, usimchezee, atakujeruhi. Akina mama mwelewage, yaani Yule malkia ana meno mazuri afu ana shingo ndefu, akianza kuchekacheka na mtu mwingine utaona jamaa lini macho yamekuwa mekundu. Wivu ni mkali kama nini? Oho. Au mtu akisalimiana pale mnapotoka kanisani anashikashika mkono muda mrefu na kuuminyaminya. Wewe ujihadhari, simba atakurarua. Kwa hiyo Wafilisti bila kujua hasira ya Samsoni wanadhani tumemkomesha Samsoni, akawaangamiza Wafilisti wangapi? 30. Kawararua, akawararua kama simba. Kwanza simba mwenyewe alikuja kaunguruma, akamshika, akamchanua mdomo, alafu akaacha huku kumetoboka, huku kulikotoboka nyuki nao wakaja wakaishi mle mle, wakatengeneza asali. Ndio maana ya mithali, katika huyo mwenye kula kikatoka nini, na katika kitamu kika basi. Bwana asifiwe sana. Usichezee chezea Samsoni wewe, utakinywea. Ndoa inalindwa na kerubi simba. Maji ya Pishoni yalizunguka nchi ya Havila ya ufalme wa Shemu, maana Havila alitoka ukoo wa Shemu, ambapo Mungu alifanya muujiza wa mana. Kule jangwani walikula mana ambayo ni maandazi membamba yaliyotengenezwa kwa asali. Unazunguka nchi ya Havila, ikawa ni ishara ya maji ya mto huko kugeuzwa kwa muujiza wa muumbaji kuwa asali, kama Ayubu 20:17 anavyosema. Nchi ya ahadi iliitwa nchi ijayo maziwa na asali. Nyuki wengi walijaa kwenye maua wakanywa maji ya mto huo, ni kutengeneza asali. Wachumba wanavutiana kwanza kwa rangi kama maua, kisha harufu kama maua, na hatimaye wanaanza kuelewana. Unakunywa nekta yako ambayo hiyo nayo hutumika kutengeneza asali, na nyuki analinda mzinga wake kwa wivu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo linda mzinga wako bwana, asali wako. Kwa hiyo ni kweli unaingia kwenye mwezi wa fungate, ni miaka ya mahaba. Haleluya, ambayo lazima ujionyeshe kama mume bora na ajionyeshe kama mke bora. Haleluya. Mto wa pili ni maziwa, ishara ya upendo wa mzazi na ishara ya malezi. Wimbo Ulio Bora sura ya 5 fungu la 2. Maziwa. Wimbo Ulio Bora 5 fungu la 1. Anasemaje? Wimbo Ulio Bora sura ya 5 fungu la 1 anasema hivi: naingia bustanini mwangu, umbu langu, bibi harusi, na chuma manemane yangu na rihani, nala sega la asali, asali yangu, tumeshaongelea asali, na inywa divai yangu, hii divai tutaongelea baadaye, na maziwa mave. Chikudia ugali na mavele. Haleluya. Anasema kaleni rafiki zangu, kanyweni na mnyweni sana mpendwa wangu. Bwana asifiwe sana. Maziwa, naongelea maziwa. Maziwa ni alama ya malezi, upendo wa mzazi. Kwa hiyo huu mto wa Gihoni wenyewe ulilindwa na kerubi dume la ng'ombe, alama ya ukuaji na malezi. Hata Petro anasema nawapatia maziwa, hata Paulo mwenyewe anasema naliwanywesha maziwa kwa ajili ya ukuaji. Maji ya Gihoni yalizunguka nchi yote ya Kushi, nchi ya utumishi wa Hamu, ambapo Mungu alifanya muujiza wa uumbaji kugeuza maji kuwa nini? Maziwa. Hizo familia zinatoka Edeni zinaendelea mbele, wana specialize. Wengine hawa ni asali na wengine hawa ni maziwa, ndio biashara yao kuu. Mungu aligeuza maji kuwa nini? Maziwa. Hata hekalu la Yerusalemu lilinyweshwa na chemchemi ya maji ya Gihoni. Maziwa ni ishara ya upendo wa kindugu na malezi ya wazazi. Bwana asifiwe sana. Haya, huo mto wa tatu unaitwa Hidekeli, wenyewe ni mafuta, ishara ya upendo wenye hekima. Kwa hiyo umeona ni upendo wenye nini? Hekima. Hii ni upendo wa kimahaba, simba. Upendo wa mzazi, maziwa. Haleluya. Upendo wa hekima, elimu. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Zaburi 128 fungu la 3.
Zaburi 120.